Najua watu watakuwa wanajiuliza, huyu jamaa alikuwa wapi? Huyu jamaa amejificha kinoma noma bwana. Nimerudi na nimerudi kwa moto. Si unajua, labda niwape mchongo tu. Nilikuwa design kama niko ukweni hivi, nilipofika ukweni nikatambulishwa kwa baba, nikatambulishwa kwa mama. So da, nimerudi mjini kwa lengo moja tu. Mama anategemea kuwa na send off, so design kama natakiwa nipendeze na nishine. Kufika mjini nikafika sehemu moja bwana, anajiita Epics Beauty and Style. Kwanza kama jamaa niliwaona Instagram kwa cheki, nikaona wana vitu. Bwana, Epics Beauty and Style wako poa sana. Kwa ambao wanahitaji viatu, kofia, mashati, t-shirt, nguo za kike pamoja na nguo za kiume, ama jamaa wamejipanga bwana. Instagram kwanza page yao kwanza iko sawa, kama unaweza ukaicheck sasa hivi. Inapatikana kwa epics_beauty_style au wasiliana nao kwa namba ya 0769 95 34 16 au WhatsApp namba 0689 21 57 15. Kaambia bwana, mizigo mingine kama vipi niekeni kwenye basi nikute mkoa, kwa sababu ama jamaa wanafanya delivery kwa mtu yote ambaye yuko mkoani anahitaji kununua chochote. Bwana, mimi ka design kama muone nangoa hivi, si unajua naenda kumchukua mama.
E bana, Tunda afuta picha zote kwenye akaunti yake ya Instagram pamoja na watu wote aliowafollow. Kwa update kamili endelea kubaki na Kaskazini Mix, endelee kuhabarisha habari zote zilizotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka pia update hii ambayo unaisikiliza hapa full story tayari iko pale YouTube. Usahau kutembelea kupitia jina la Kaskazini Mix. E bana, mmoja kati ya mavideo vixen wa hapa Tanzania tunamzungumzia Tunda, amefuta posti zote ambazo alikuwa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini vile vile pia ameweza kufuta pia watu ambao alikuwa amewafollow kwenye akaunti yake ya Instagram na kuweza kubakiza wale ambao wamemfollow yeye, ambao pia ni watu milioni 1 ambao anamiliki kwenye akaunti yake ya Instagram. Watu bado tunazidi kujiuliza ni kwa nini Tunda ameamua kufanya hivyo kwenye akaunti yake ya Instagram, japokuwa tayari pia kuna tetesi ambazo zinaendelea kwenye mitandao kuhusiana pia na mahusiano yake pamoja na Whozu kwamba yamevunjika. Lakini vile vile pia Kaskazini Mix tuko hapo kuhakikisha kwamba tunakupa zile update zote ambazo zinatokea hapa Tanzania. So kama tukio hili ambalo tunakwambia liko sahihi kabisa, na pale tutakapoliweza kulifuatilia na kuweza kupata ukweli na uhakika, tutakuja kukujuza kwenye update nyingine kupitia Kaskazini Mix. Endelea kuwa karibu na sisi ili uendelee kupata habari zote ambazo zinatokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Shukrani pia kwa wale ambao unaendelea kuitazama Kaskazini Mix kupitia YouTube channel yetu, na kama tayari ushaweza kusubscribe basi wewe ni mtu wetu wa nguvu kinoma noma. Lakini pia kwa wale ambao wanatembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter, endelea kukaa karibu na sisi ili uendelee kupata habari zote za ukweli na uhakika. Usahau kulike, comment pamoja na kushare. Na hii hapa ni Kaskazini Mix, endelea kukaa karibu na sisi, usisepe.